Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine, William Samoei Ruto siku ya leo amezuru kule maeneo ya mkoa wa Magharibi ambako ameenda kwenye shughuli ya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Malava kutoka kule Kakamega County. Malulu Ijendi, mtazamaji wangu, aliaga dunia mwezi uliopita, na siku ya leo viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya wamefika kule maeneo ya Malava ili kumpa heshima zake za mwisho. Lakini mtazamaji wangu, mambo pale kwa ground ni tofauti sana kwa William Samoei Ruto. Kuna jambo ambalo lilitokea hapo jana wakati aliyekuwa Secretary General wa UDA Cleophas Malala alifika pale kumwomboleza Malulu Ijendi. Mtazamaji, yale ni maeneo ambayo yanajulikana ya kwamba ni ngome za ODM ama ni ngome za upinzani. Ingawaje William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba anakubalika na watu wa kule Western ama Mulembe Nation, bado inazidi kuwa ni vigumu. Hapo jana baada ya Cleophas Malala kuondoka kwenye ile shughuli ya kumuomboleza yule Malulu Ijendi, ungeweza kuona vile ambavyo wananchi walitoka kabisa kwenye lile eneo na kumfuata Cleophas Malala. Na ukumbuke pale kulikuwa na viongozi wengine kama vile spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ambaye anatoka huko Western. Kulikuwa na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, kulikuwa na viongozi wengine kutoka kule maeneo ya Western, lakini uwepo wao haukutambulika na hawa watu wa Western kama vile ambavyo walimtambua huyu aliyekuwa Secretary General wa chama cha UDA Cleophas Malala. Viongozi hata walikuwa wanaogopa ya kwamba huenda wakakuwa heckled. Musalia Mudavadi aliposimama aliwaomba wananchi waache kuweko viongozi. Zungumza hapo jana, Cleophas Malala aliwaambia ukweli uliopo, hakuna haja ya kudanganyana kwa sababu kuna njama ambayo inapangwa na serikali ya William Samoei Ruto ili spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula aweze kubanduliwa na pia ile nafasi ya Prime Cabinet Secretary iweze kupeanwa kwa Raila Amolo Odinga. Anazungumza hayo yote hao viongozi wote wakiwa pale, wasijifanye ya kwamba hawajui ni nini ambacho kinaendelea ndani ya serikali, kwa sababu wao ndio watakuja kuathirika. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo mambo yalivyo kwa ground sasa hivi, ambako William Samoei Ruto anaendelea kuhudhuria ile hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Malava kutoka kule Kakamega County. Lakini watazamaji, kabla sijawekea huu ujumbe, naomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watu hampendi wa Kabarasi. We must speak for the Kabras nation. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hatuwezi kuwa na matanga mnaanza kutuambia usiseme hii, sema hii. Tunakaa ni kama we are weak leaders. We must speak our minds. Mwisho, sababu matanga ilikuwa ya mwanasiasa na mpaka ifanywe na wanasiasa. Matanga ya mapastors inafanywa na mapastors. Mpaka tuongee siasa hapa bana. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuomba jamii ya Mulembe tushikane, na ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni rafiki yangu. Unajua wewe unaimba hapo ukidhania si rafiki, ni rafiki yangu. Ningependa kumuomba kwamba kesho akija hapa ni vizuri ajue kwamba wakati wa kufanya maendeleo na siasa atofautishe kati ya Western Region na Nyanza Region, kwa sababu sisi wakati ya kupiga kura sisi ndio tunapiga kura, wale jamaa wapige kura. Wakati ya maendeleo, maendeleo inaenda kule, sisi tunanyimwa maendeleo hapa. Ningependa rais akija hapa kesho aambiwe kwamba wakati wale watu wa Azimio walikuwa na campaign hapa Kakamega, walituambia kwamba watapatia mtoto wetu Oparanya awe Minister of Finance. Wakati wamepata uongozi wa kuingia kwa serikali ya Ruto, wamechukua kiti ya finance wamepeleka kwao, wamepatia Oparanya hii ingine ya Hustler Fund. Na unajua Hustler Fund unabonyeza *254# unapata pesa. Hata Oparanya yuko katikati hapo. Mimi ningependa kuomba tafadhali rais, ukija angalia watu wa mkoa wa Magharibi tofauti.
Na watu wa Nyanza, mumeona juzi wametoa Amukoa Anangwe kutoka kwa chairperson wa University of Nairobi. Umeona hata huyu speaker Wetangula amekaa hapa na hayuko sure kama yeye ni speaker, wanamtishatisha kila wakati. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hata next week mimi nasikia Raila Odinga anakuja kujiunga na serikali na nasikia anataka kiti ya prime minister ambaye ni ya huyu Musalia Mudavadi. Hii maneno mpaka tukwambia rais, tafadhali usiguse hawa watu. Kiti ya hawa watu ni viti zetu. We must protect our community and respect the Luhya nation. Asanteni.
Kwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makontainer. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli. Hii mali ya hii mtu mchukue tu kule kule mkule mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu. Ametumana shilingi milioni 8. Kaharambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale kwa sababu wamechanuka, wameanza kuimba wimbo pale, tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia. Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million ndio watu tu waseme ndio milioni 8. By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko. Na nimemwambia Wakikuyu, nyinyi hii mtu mlichagua yeye bure. Hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia akasema Mwathani agocwo, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua. Wakati imefika mkule pesa yake. Kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo, na mlimpigia kura aende tu bure, muende hasara. So tumefungua hoteli. So rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete. Hapa kwenu wame give up. Hapa kwenu naona kama ameinua mkono. Kwa sababu ameenda Western siku 6 hajakuja hapa. Ameenda Coast mara mbili hakuji hapa. Hata kwa Rift Valley haendi, wanalalamika.
Na watazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kutafuta voters ama wafuasi kutoka kule Mulembe Nation na pia kule Luo Nyanza, lakini inaonekana ni kama anapendelea Luo Nyanza sana sana kuliko pale Mulembe Nation. Na ndio unaona Cleophas Malala akizungumza, amelalamika akisema ya kwamba nafasi mingi zimepeanwa kule upande wa Raila Amolo Odinga, bali wao hawajapewa nafasi mingi ukilinganisha na zile ambazo zilienda kule upande wa Luo Nyanza. Kwa upande mwingine, kama vile ambavyo umemsikia Rigathi Gachagua, naye anaendelea kusisitiza ya kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa huyu William Samoei Ruto kukubalika tena na watu wa Mlima Kenya, na ndio unaona analazimika kuwaonga wale ambao watampigia makofi ama wale ambao watampokea vizuri mahali popote anajaribu kuelekea. Mpaka zaidi ya miezi 6 sasa, William Samoei Ruto hajaonekana akielekea kule Mlima Kenya, na hata naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki amekuwa hana yale mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kukipigia debe hiki chama cha UDA, kwa sababu wanajua chama cha UDA pamoja na William Samoei Ruto na watu wake ambao wako ndani ya serikali wamekuja kukataliwa na watu wa Mlima Kenya, na sasa anajaribu kutafuta support kutoka kule Northeastern, kutoka kule maeneo ya mkoa wa Pwani, kutoka kule Luo Nyanza pamoja na Western, lakini bado mambo kwa ground ni yale yale. Wananchi bado wanataka serikali iwafanyie kazi kama vile ambavyo ilikuwa imewapromise. Hata watu kutoka kule Bonde la Ufa wanalalamika uongozi mbaya chini ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto amepokelewa kule maeneo ya Western siku ya leo. Kuanzia jana dalili zilianza kuonekana ya kwamba mambo siku ya leo huenda yakawa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto, ukizingatia kwamba siku ya leo Viongozi wote ambao wako ndani ya serikali na ambao hawako ndani ya serikali watakutana pale kwa kumpa heshima zake za mwisho huyu mbunge Malulu Ijendi. Wakati William Samoei Ruto alikuwa kwenye hafla ya mazishi kama siku ya leo kule maeneo ya Bungoma, wakati walikuwa wanampumzisha babake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, tuliweza kushuhudia vile ambavyo kulikuwa na vurugu wakati Kimani Ichung'wah alikosana na gavana wa Trans Nzoia County yule George Natembeya. Matamshi ambayo Kimani Ichung'wah aliyazungumza kipindi kile yaliwakwaza sana watu wa Western, na kwa hivyo ikakuwa ni vigumu William Samoei Ruto kuanza kukubalika, kwa sababu wale ambao wanaandamana na William Samoei Ruto toa matamshi ambayo ni ya uongo, matamshi ambayo yanajaribu kuitetea serikali ya William Samoei Ruto, ili hali Wakenya wanaona yenyewe hii nchi haielekei vizuri chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha watazamaji, na wakumbusha muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na watazamaji msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.